Juzu hiyo hiyo ya tatu, qala anil malaini, akamzungumza al-Malaini, kamtajaje? Alhafidhu alalimu azahidu, hafidhu huyo mwanachuoni naye ni mpanyongo dunia, aliyeipa nyongo dunia, Abu Said Anaitwa Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah ibn Hafsi al-Ansari al-Harawi as-Sufi. Anawazungumza masufi ambao mabingwa wa elimu ya hadithi yao, sawa eh? Wayurafu aidha bitausi al-fuqara, na anajulikana pia kwa jina la Tausi wa mafukara, inaitwa AKA. Ila ankala, mpaka alipokuja kusema kumuhusu huyu bwana, maana kamzungumza sana, sawa. Wa hasala minal masanidi kibari, akapata masnadi makubwa, mategemezi makubwa sana katika elimu ya hadithi. Kapata shay'an kathira, kitu kingi, hakupata kitu kidogo, akapata kingi. Wakana thika, na alikuwa ni mkweli, mutikina, ni mwenye kudhibiti vitu, yani mtu mwenye kuhakiki vitu. Swahibu hadithi, na ni mtu wa hadithi hasa za Bwana Mtume, yani huyu ni mwenyewe. Wa min kibari sufia, naye alikuwa ni katika masufi wakubwa sana. Kwenye sahifa ya 1088 kwenye hiyo juzu ya tatu anamzungumza Atiya ibn Saidi. Kamzungumza Atiya ibn Saidi, kamzungumzaje? Anasema Sheikhul Islam Al-Hafidh. Kwanza asema huyu ni Al-Hafidh Sheikhul Islam, ni shekhe wa Uislamu, Abu Muhammadi Al-Andalusi, Baba Muhammadi Al-Andalusi Al-Maghribi. Andalusi ni Hispania, Andalusi ni Hispania, ni mji upo mpaka leo, ulikuwa ndo kitivo cha elimu katika miaka hiyo, kabla Waislamu hawajatetereka na kufarakana farakana mpaka wakanyang'anywa utawala wao, wakanyang'anywa na miji yao, wakanyang'anywa na kila kitu chao. Mungu atulinde Arabu. Magharibi huko akasema asufi, huyu ni sufi. Anawazungumza wanachuoni aliofuatilia tarjama yao kielimu na kuwagundua mabingwa wa elimu ya hadithi katika masufi. Yani wakati anapowachambua hao mabwana amekuta na masufi wako wa kumwaga humo katika fani hiyo. Wa fi sahifa, na kwenye sahifa ya 1092 kwenye kitabu chake akazungumza kuhusu Abi Naim, Abu Naim, rawahu Abu Naim au Abu Nuaim, wanataja kwa yote watu, ima Abu Naim au Abu Nuaim. Haya, kamzungumzaje Imamu Abu Nuaim au Abu Naim? Amemzungumzaje? Al-Imam, huyo ni Imam Al-Kabir, mkubwa, muhadithul asri, naye ndo alikuwa bingwa wa hadithi katika zama zake, ndiye msimulizi sawa wa hadithi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika zama zake. Ahmad ibn Abdullah ibn Ahmad, jina lake ibn Ishaq ibn Musa ibn Mihrani, sawa, ibn al-Mahrani al-Asbahani, mtu wa Asbahani, asufi, naye ni sufi, ni sufi. Anawazungumza masufi bwana. Tunaenda kwenye ukurasa wa 1170 akamzungumza Al-Katani, kamwandikaje? Mimi humu nawataja wanachuoni wa kisufi ambao walikuwa mabingwa wa elimu ya hadithi kwa mujibu wa watafiti wa mambo haya, ambao mmoja wapo mkubwa katika hao ni huyu Imamu Adh-Dhahabi. Kamtajaje? Akasema al-Imamu al-Muhaddithu, imamu bingwa wa hadithi, muhaddithu Dimishqi, aliokuwa mufidu Dimishqi, aliokuwa akawapa faida watu wa Damascus. Damascus ni Syria. Wa muhadithu, na aliokuwa mtaalamu wa hadithi hapo Syria, Damascus. Abu Muhammad ibn Abdul Aziz, Baba Muhammad ibn Abdul Aziz, ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Ali At-Tamimi Ad-Dimishqi As-Sufi, mtu wa Damascus, mtu wa kizazi cha Bani Tamimu, naye ni sufi. Sami al-Kathira, kasikia nyingi sana hadithi ya Bwana Mtume, kazikusanya, kapokea.
Wajamaa fa au, kisha akazikusanya na akazitendea kazi. Alizikusanya kisha akazitendea kazi kwa uadilifu kabisa. Tunaenda taratibu jamani, twende ili mjue kwamba mabwana wapo kwenye kila fani, kwenye kila kitu ambacho kina faida kwa ajili ya dini yetu hii. Kwenye juzu ya 4 sasa, saifa 1356 kamzungumza Ashirazi. Al-Imamu al-Hafidh kamtaja, huyu ni Imamu Hafidh Abu Yaqub, baba Yaqub. Jina lake ni Yusuf ibn Ahmad ibn Ibrahim Asufi. Jina lake ndio hilo, Yusuf ibn Ahmad ibn Ibrahim, naye ni Sufi, Mufidu Baghdad. Aliipa faida sana kwa elimu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Baghdad. Wa Sheikh Sufia, na huyu ndio shekhe wa masufi Birribatul Urjuani, katika zawia ya Urjuani. Kwenye zawia ya Urjuani huyu alikuwa ndio shekhe wa masufi zawiani. Sawa, tunaenda. Wafini hayati akasema sasa, na mwisho kabisa aljuzu irabi wa juzu ya 4, wa huwa la akhiru min tadhkiratul huffadhi, na hii ndio juzu ya mwisho katika tadhkiratul huffadhi. Maana sahu, maneno ambayo kayawekea mkazo sana, yani kayawekea nguvu sana Imamu Adh-Dhahabi, yanasemaje? Walazimtu sheikha, nimejilazim naye, manake kakaa naye. Huyu bwana ameenda kuchukua malezi ya kielimu ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko, anasema nimelazimika naye, yani nimemlazimu, nilikaa naye. Ashekh almuhadditha, shekhe mwanachuoni wa hadithi, mufida aljamaa, alowapa faida jamaa kubwa sana. Abal Hasan, Baba Hasani, jina lake Ali ibn Mas'ud ibn Nafisi al-Musiri, ni Ali ibn Mas'udi ibn Nafisi wa Mosuli. Hapo Iraki pana mji unaitwa Mosul. Huyo bwana ndo alikuwa akimwaga elimu na mafunzo ya hadithi za Mtume hapo. Sawa. Wasami'tu minhu jumla, na nimesikia kwake hadithi nyingi sana. Wakana dinan, anasema ye mwenyewe alikuwa ni dini. Huyo jamaa ye mwenyewe alikuwa dini. Yaani ukimuona yeye ni kama umeuona Uislamu kabisa. Khairan, mtu wa kheri. Mutasawifa, mtu wa tasawuf. Mutaafifa, ni mtu alokinai. Wasami'tu min mufidi talaba, na nimesikia kutoka kwa mtu aliowapa faida sana wanafunzi. Almuhadditha, almuhaddithi, mtaalamu wa elimu ya hadithi. Alimamu almutayaqani, imamu mwenye yakini ambaye alikuwa ni muhakiki, anafanya vitu kwa uhakika. Allughawi, bingwa wa lugha. Safiyuddin Mahmud bin Abi Bakari al-Armawi, naye ni Mahmud bin Abu Bakari al-Armawi. Asufi thumma al-Qarafi, kwanza ni mtu wa al-Armawi, kisha ni al-Qarafi, kisha ni mtu wa al-Qarafi. Asufi naye ni sufi. Al-Armawi ni uko, Al-Qarafi mji, Asufi sifa alolazimiana nayo ni sufi huyu jamaa. Sawa, tunaenda. Wasami'tu minal imamil muhaddithi, na nimesikia kutoka kwa imamu wa elimu ya hadithi al-auhadi, wa namna ya pekee kabisa, al-akmali, mkamilifu mno, fakharul islam, fahari ya Uislamu. Hivi ni vyeo sawa. Anaitwa Sadruddin Ibrahim bin Muhammad bin al-Muayyadi Hamawiya al-Khurasani, ni mtu wa Khurasani huyu bwana. Sawa. Al-Jauni, sawa, mtu wa kizazi cha Al-Jauni. Sheikh Sufia, na huyu ni shekhe wa tasawuf, shekhe wa masufi, kamuita Sheikh Sufia, ni shekhe wa masufi hapa leo. Insha Allah tutaendelea tena kwa kadiri tutakavyopata. Baadaye tutakuja tena kuangalia nafasi yao masufi katika kuuhami Uislamu kwa kutumia silaha. Hapa tunazungumza elimu zao, ucha Mungu wao na viwango walivyofika katika elimu. Tutakwenda insha Allah, tutafika mahala pa kuuhami Uislamu kwa kutumia silaha, alafu muone kwamba watu walikuwa namna gani, na kwa kweli kwa Mungu hasa watu wanastahili nini kwa jinsi walivyokuwa. Mwenyezi Mungu karibu inshallah. Basi tunaomba taufiki na salama na amna na imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.